Habari za usiku, salia hapo ni kujuza ambayo tunayo mezani hii leo. Mimi ni Kennedy Moses. Narcos Camp ambao watapandisha mabondia wawili usiku wa Dar Boxing Derby, Oscar Richard pamoja na Hussein Taba wametamba kushinda mapambano yote mawili kwa kishindo mbele ya wapinzani wao. Taarifa zaidi na Idrisa Rajab.
Huwezi kuacha kuizungumzia Dar Boxing Derby, kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea tarehe 24, kwa maana siku ya kesho ni siku ya Dar Boxing Derby, mapambano bora kabisa. Na hapa ni mmoja kati ya bondia anaenda kupanda ulingoni kutoka kempi ya Narcos, Oscar Richard dhidi ya Haidari Mchanjo, pambano ambalo linasubiriwa na wadau wengi wa ngumi. Hapa nipo katika kambi ya Narcos ambayo imejitokeza leo hii katika siku ya Face Off. Tunaenda kuwasikia wao wamejiandaje.
Tumepewa fight muda mrefu, tumejiandaa sehemu mbalimbali. Kubwa zaidi kwamba niwapongeze Azam TV kwa kuweza kutuletea burudani, au sio bwana? Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, yashaongeleka mengi sana. Kwa hiyo kesho tarehe 24 tunakwenda kuwanyamazisha, tunakwenda kumnyamazisha Dullah Mbabe, tunakwenda kumnyamazisha Haidari. Mabondia wamejiandaa vizuri.
Kikubwa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili nashukuru timu yangu, niko fiti kama chuma. Na imani kwa kesho watu waje waangalie burudani, walipie vingamuzi mapema kwamba kazi kazi.
Bwana, watu wa Narcos wanakutegemea wewe na Itaba kuhakikisha mnawakilisha vyema. Siku ya kesho unawaahidi nini hawa?
Kikubwa ahadi yangu ni ushindi, nitafanya bora zaidi ya jana.
Sisi ndio mabingwa wa kula mifupa migumu. Sisi ndio mabingwa wa kula mifupa migumu. Waliokuja na majibu yao wakae watulie, waone kazi moja kuifanya. Chini ya kocha la Majaa hakuna kilichoshindikana. Mabingwa wote walipigwa, mabingwa wote wanaojua Tanzania walivuliwa ubingwa wa Narcos.
Ya, sisi bwana tumejiandaa kwa ajili ya kuua, sio kupigana. Tunakuja kuua. Kwa hiyo mabondia wote watakaopatana na watu wa Narcos, tutakisha tunaua wote. Tunawaua, hakuna bondia ambaye atakayeamka salama. Tunapiga ngumi kali, yani mtu ambaye atakapata nafuu yule atakayezimia.
Oscar Richard kutoka Narcos dhidi ya Haidari Mchanjo, lakini Hussein Itaba dhidi ya Dullah Mbabe. Hii tuliweza kuisikia hapa ni Narcos team ambayo kesho inawakilishwa na mabondia wawili katika usiku wa Dar Boxing Derby katika ukumbi wa Ubungo, East African Commercial and Logistics. Kutokea hapa Vegas, mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Tusalie hapo, mamia ya wadau wa ngumi za kulipwa wanataraji kufurika kesho katika pambano la Dar Boxing Derby Sitaki Lawama linalokutanisha zaidi ya mabondia 20 kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Mapambano makuu ama pambano kuu la usiku huu litawakutanisha Juma Choki na Tony Rashid katika uzani wa kati, wakitarajiwa kupigana kwa round 10 kwenye soko la biashara la Afrika Mashariki lililopo Ubungo, Dar es Salaam. Mbali na heshima, ushindi na ushindi wa pambano hilo pia, ama mshindi wa pambano hilo atatoka na zawadi ya gari aina ya Toyota Crown Athlete New Model. Na sasa kuelekea pambano hilo, bondia Juma Choki amesema maandalizi yake yamekamilika na yuko tayari kutoa burudani kwa mashabiki, huku akisisitiza kumheshimu mpinzani wake kwa kuwa ana uzoefu mkubwa zaidi kwenye mchezo wa ngumi.
Kwamba waje kwa wingi siku ya kesho, waje kwa wingi kwamba waje kumuona King of the Ring Tanzania Juma Choki, kwamba kesho ile crown ni kama zawadi tumekaa. Mimi kesho nitaendelea kuweka heshima yangu Tanzania kama ninavyowekaga siku zote. Vitu vingi tu nimeviangalia kwa sababu Tony Rashid ni mchezaji mzuri, lakini vitu vingi nimewachia makocha wangu na kwa sababu makocha wangu hao ndio walikuwa wananitrain mimi, team kocha Spadi, team kocha Badi, kocha namba 1, kocha Saidi Mlosi na makocha wangu wengine Shabani Mtengela, Zunga Boy na wengine kibao, kwa sababu walikuwa wananitrain wao ndio walikuwa wanamwangalia sana mpinzani wangu jinsi walivyo, na mimi nilikuwa namwangalia mpinzani wangu kila kwa hatua ninayoipiga. Kwa hiyo mimi naamini siku ya kesho nitafanya vitu vizuri, kwa watu wasikate tamaa kuhusu mimi. Mimi naamini kesho ushindi utarudi kama kawaida. Tony kacheza mapambano mengi sana, lakini hajakutana na wapinzani wakali kama niliyokutana nao mimi. Mimi nimecheza mapambano machache, lakini kutoka katika kwenye game yangu sijawahi kukutana na bondia mrahisi. Mabondia wote nimekutana nao wakali, na mpaka sasa hivi nimeweza kufanya vizuri mpaka hivi sasa. Kwa mimi naamini Tony bado ni njia tu ya kupita, sio kusema labda kikwazo kikubwa sana kwangu.
Kwa upande wake, Tony Rashid amewataka mashabiki wa ngumi kujitokeza kwa wingi kushuhudia pambano hilo, akiahidi kuwapa burudani ya viwango vya juu.
Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi niko vizuri kiafya, kimwili na kiakili pia. Maandalizi yameenda vizuri, tumefanya maandalizi, Mungu kasaidia, ameenda vizuri mpaka sasa hivi bado tuko vizuri, tumemaliza zoezi la kupima vizuri. Kitu ninachotaka kusema, mpinzani wangu na mheshimu Juma Choki ni bondia mzuri, ana experience, kacheza mapambano ya nje. Nafikiri ni Moja ya fight ambayo itakuwa ni nzuri kwa sababu mabondia wazuri wanakutana. So nachotaka tu kuambia Watanzania siku ya kesho walipie visimbuzi ambao hawajalipia na ambao hawajakata tiketi wakate tiketi ili wasogee waangalie ladha ya mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kesho kuna mambo mazuri. Kuna vitu vingi nimejifunza kipindi nipo nje.
Zamani ilikuwa ukitazama boxing unatarajia kukutana na sura ngumu kweli kweli, lakini vijana wa siku hizi bana wanaupiga mkono, wanatoa mikono mingi, na ukiwatazama ni kama mabisho, unaweza ukajichanganya. Sogea Ubungo kesho uone mikono inavyotoka. Kwa upande wa bondia Ibrahim Class Mawe ambaye amejitokeza katika face off hiyo iliyofanyika katika viwanja vya Las Vegas Mabibo, amesema pambano la Tony Rashid na Juma Choki ni gumu kutokana na kila bondia kuwa na ufundi wake.
Kuna ufundi wa mbinu tofauti, kwa sababu mchezo wa Tony tofauti na wa Juma Choki tofauti, ni vitu viwili tofauti. Sasa inachotakiwa kesho kwamba Tony au Juma au nani Tony Rashid au Juma Choki, mmoja ajaribu kumcontrol opponent wake, amfuate mchezo wake, aingie kwenye 18 zake. Lakini akisema akicheza hivyo bila kumcontrol mtu, bila kutumia akili nyingi, shaka moja anakuja kupotea vibaya. Na ukiangalia mchezo wa Tony, Tony ni mtu wa kuforce ndani kwenda kupigana, na Tony ana target, na Juma Choki angalia naye Juma Choki ni mtu wa kupiga na kutembea. Nataka tuangalie kesho kama Tony atafuata ndani kama kawaida au Juma Choki atapiga na kutembea kama kawaida, au naye atabadilisha kesho mchezo. Kinachotakiwa tu kuangalia ni kesho kwamba mchezo uko vipi, mabondia wanajibadilisha vipi, tutajua hapo kesho makocha wao wamefanya kazi gani, wamebadilisha nini mabondia zao. Ile kinachofuata tu kwamba tutasema kwamba kesho ngumi zitakuwa nzuri. Nachoambia tu kesho zitakuwa nzuri, watu watapigana kwa sababu kuna clown mtu wa roho pale. Sidhani kama kuna mtu labda anaweza kutoka kweli clown iondoke.
Naye bondia Dullah Mbabe amesema kwa upande wake amejiandaa vizuri kuelekea pambano lake dhidi ya Hussein Itaba, huku akiwataka mashabiki wake kutokuwa na mashaka usiku wa kesho.
Napenda kumshukuru meneja wangu Salum Munili, ila napenda kuwashukuru wanangu wa Mwananyamala, Fazinta, Vegas, Yakuza Force, Nipe Dili na kadhalika, vitongoji vyote vya Mwananyamala. Tumejipanga, tuko sawa. Mimi nitakwambia tu kesho washabiki zangu tutanunua vitu ambavyo tunataka kesho washabiki waingie ndani wakae kwenye vitu wanakunywa soda. Ile kazi ya juu pale ya Itaba hamna kazi. Yaani kazini kwetu hakuna kazi. Ila kazi tumepewa kazi, tunataka tukafanye kazi. Itaba hautomaliza hata raundi mbili.
Itaba anatokea Knuckles na Knuckles walivyokuja hapa wametamba sana. Pengine timu Dula inawaambia nini Knuckles?
Na ukitaka kujua Knuckles wakijaga sehemu kama hii angekuwa mtu ashamwaga damu, ashapigwa, ashafanya vurugu yoyote. Leo umeona kuna vurugu? Yaani kwamba wanajua kwamba hata ukipiga shabiki yangu hapa, mimi baadaye nakutafuta. Kwa maana hiyo mimi kwa sababu Knuckles ni timu. Mimi nishai kutrain pale Knuckles. Kabla Itaba yeye hajaja Knuckles, mimi na train Knuckles. Umeona? Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu tuko poa, ila napenda pia kumshukuru mkurugenzi wa Robi One Pharmacy kanipa support kwa matibabu. Wazaramo tunatoboa. Afile munu asigale munu. Sisi soda mkono wa kumoso do kwao adirola. Tukutane tarehe 26. Itaba! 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 Nimekuita mara tatu.
Kwa upande mwingine, kocha Hamis Matwani maarufu kama Kocha Kwame amesema kijana wake Haidari Mchanjo amejiandaa vizuri dhidi ya mpinzani wake Oscar Richard, huku akiwataka mashabiki kutaraji kitu cha tofauti hapo kesho ulingoni.
Mungu toka tulivyoambiwa swala la fight mpaka sasa hatujapata injury yoyote. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kiukweli katika upande wa maandalizi tuko sawa kuliko hata mechi zote tulizowahi kucheza. Tuko fiti, naamini uwanja wa Kivita jimu kubwa, kitu ambacho tutakuja kuonesha ambacho sijawahi kuonyesha, labda kama kuonyesha kashai kuonyesha katika njia nyingine, labda majia, lakini kwa Haidari naamini hawajawahi kumuona mtu anampiga knockout. Safari hii kama hajapigwa knockout, basi ujue ataanguka hata mara tatu au mara nne, kwa sababu tumekuja na mfumo mpya na tutacheza vizuri tofauti na siku zote tunavyochezaga. Wanaoshangilia leo hawa hawajagi, wanabaki majumbani, tunabaki sisi na bondia. Siku zote bondia yangu unamwambia cheza na bondia yako, cheza na mashabiki, cheza na bondia mwenzio. Kwa hiyo naamini wazi kupitia hii fight tumemjenga psychologically, kila kitu kiko sawa. Bado kupigana game ishaisha hii. Utulivu wake washabiki wanajua nini tunaenda kufanya.
Kwa upande wa wadhamini pamoja na wafanyabiashara wamewataka mashabiki kujitokeza kwa wingi kesho kushuhudia pambano la bora, bora sana la usiku huu ambalo pia litakuwa ni katika kujipatia huduma mbalimbali bora kwenye eneo ambalo mapambano hayo yatapigwa kwa maana ya Ubungo, Dar es Salaam hapo kesho.
Face off yenyewe inakuonyesha kwamba kesho itakuwa ni jambo la namna gani, kwa sababu hii ni kama zaidi ya harusi. Unavyoona watu wameminika, Kwa hiyo kesho inakupa picha ya kesho kwamba itakuwaje. Sisi kama Rob One Farmers ni kuhakikisha tumeandaa magari ya kutosha kama ambulance ziwe mbili tatu, kwa sababu hii ninavyoona gari inaweza kawa haijatoka hospitali unakutana jambo lingine. Kwa hiyo ni kuhakikisha tumejipanga vizuri kwenye mambo ya usafiri pamoja na vifaa vikiwa vimekamilika. Kwa hiyo sisi kama Rob One tuko vizuri, tumejipanga vizuri kwa kweli. Tumejua ili tulikuwa tunategemea kwamba itakuwa jambo kubwa, ndio maana tumejipanga vizuri kuliko mechi zote ambazo zimepita.
Joto limepanda na mashabiki watarajie kupata burudani nzuri, lakini kwa ujumla mabondia wajiandae, pambano litakuwa gumu kwa wote wawili. Kwa ufupi, burudani itakuwa nzuri sana. Tia hamasa kwa ufupi ni kwamba hata wadhamini walichokifanya ni kitu kizuri sana, ili kuwafanya hata vijana wengine, mabondia wengine wajue wanaenda kupigana, kwa sababu kuna motisha, na naamini atakayefanya vizuri ataondoka na hilo gari.
Moja ya vendors ambao tutakuwepo pale, ambapo tutakuwa tuna vinywaji vya aina mbalimbali na vyakula. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kuja Dar Boxing Derby. Kama tunavyoona ni platform ambayo ni kubwa sana na kila mtu anapaswa kuhudhuria. Boxing kwa Tanzania inaongezeka kwa kiwango kikubwa sana, ndio maana hata makampuni mengi yanadhamini kama Azam. Kwa hiyo inatupa fursa kubwa sisi wafanyabiashara wadogo kwenda kufanya biashara kwenye platform kama hizo ambazo zinakuza uchumi kwa mtu mmoja mmoja.
Tuangalie maoni ambayo umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali kuelekea pambano hilo ambalo litapigwa hapo kesho, main card kati ya Tony Rashid na Juma Choki, likifuatiwa ama likisindikizwa na mapambano mengine. Kupitia kurasa zetu tulikuuliza, kesho ndio kesho, Tony Rashid na Juma Choki kuzichapa ulingoni. Je, nani kuondoka na crown mtoa roho? Tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram. Jafari Kopo wa Moshi, Kilimanjaro anasema ni mpambano mkali wa kusisimua, wote ni mabondia bora, lakini bora zaidi atajulikana ulingoni hapo kesho na tunasubiri kwa hamu. Lakini Shomari Kombo anasema Tony Rashid atampasua mtu. Niite Shomari Kombo Mtunguja toka Ilala, Iringa, Tanzania. Oh, kumbe Iringa nako kuna Ilala. Haya. Twalib Juma anasema Juma Choki anashinda mapema tu tena kwa KO. Ni maoni yao hayo kutoka Instagram. Tuangalie sasa maoni ambayo umetuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Baada ya kutazama Instagram, Demetrius Junior yeye anasema kutoka Morogoro, nadhani kesho tutashuhudia pambano bora sana, kwani mabondia wote wana uwezo mkubwa wa kupigana. Aliyejiandaa vizuri ndiye atakayekuwa bingwa siku ya kesho. Lakini Matete Magesa wa Mwanza na Nsio Ukerewe anasema hakika kesho imefika, imeimbwa sana, kikubwa aliyejiandaa vizuri ndio ataibuka mshindi na kuondoka na furaha na kuondoka na crown mtu wa roho. Lakini Emmanuel Mtinya anasema utabiri wowote kabla ya pambano hubaki kuwa maoni tu, kwa kuzingatia maandalizi ya mabondia wote wawili, Tony Rashid na Juma Choki, wote wana nafasi halali ya kushinda. Ndondi ni mchezo unaoamuliwa ulingoni, hivyo matokeo halisi yatajulikana baada ya pambano. Huyu ni kama hajataka kujimaliza na amefuata ule usemi unaosema kwamba ni vyema sana mtu ukawa na akiba ya maneno kwa sababu kesho ni fumbo.
Haya ni maajabu.
Nilikuarifu hapo awali kwamba leo tuna njia mbili kubwa kwenye mshike mshike. Kwanza ni kule Kigali, Rwanda na Ubungo, Dar es Salaam. Tumeshamalizana na vitasa ambavyo vitapigwa kesho Ubungo hapa Dar es Salaam. Sasa tuelekee kule Kigali, Rwanda, kuelekea CECAFA Kagame Cup mwaka 2026. Timu ya Azam TV iliyopo Rwanda imeelezea maandalizi yao kuelekea uzalishaji wa michuano hiyo inayotarajiwa kutimua vumbi kuanzia kesho Julai 24 Kigali, Rwanda.
Ikiwa imesalia siku moja kuelekea ufunguzi wa pazia la michuano ya 48 ya CECAFA Kagame Cup hapa Rwanda, timu ya Azam TV ipo hapa uwanjani kwa ajili ya kufanya utafiti mbalimbali kujua eneo gani zuri kwa wao kufanya matangazo yao na kurusha matangazo bora kabisa ya michuano hii mikubwa Afrika Mashariki na Kati. Na hapa tumepata nafasi ya kusikia maoni yao kuhusu kuelekea katika uzalishaji huo wa matangazo.
Tupo tayari ndani ya Rwanda na hii ni mojawapo ya kurudi kwa CECAFA na tunatarajia mashindano makubwa ndani ya East Africa. Tukiangalia kutoka kwa wageni wetu Simba, kutoka Kenya tuko na Gor Mahia na timu zingine kama Mogadishu, timu zingine kama APR. Kwa hivyo tunatarajia mashindano haya ya 48 Ya CECAFA yawe mashindano ambayo yatakayoleta mhemko ndani ya East Africa.
Mpaka sasa tumeweza kupitia historia kidogo, makala yaliyopita, Singida wakibeba, na imekuwa ni muda kabla tuje maeneo ya Kagame. Baada ya miaka 7 tumeweza kurejea maeneo ya Rwanda kwa shughuli za Kagame. Nadhani matayarisho mpaka sasa 99%, 1% tu kabla kuanzishwa kwa ngoma hiyo kesho.
Na niko tayari for this CECAFA tournament. Tumejiandaa vizuri, tumeangalia the stadiums. Hii hapa Amahoro ni kubwa sana, naipenda sana. Niko ready, kamera yangu nimeangalia position yangu huko juu, ni kujitayarisha tu, but tuna hope for the best. Hii game tournament ishe vizuri, yeah, na tupate burudani kwa wote.
Kwa upande wake, afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza ameelezea mipango ya klabu yake kwenye michuano ya CECAFA Kagame Cup 2026. Singida Black Stars ni bingwa mtetezi wa michuano hiyo ambao walibeba msimu uliopita katika uwanja wa KMC wakifunga Al Hilal Sports Club ya kule Sudan. Aidha, Masanza ameelezea uwepo wa idadi kubwa ya wachezaji ambao wapo kwenye majaribio na maingizo mapya klabuni hapo.
Sisi tumekuja Rwanda kwa mambo mawili. Kwanza ni pre-season. Tupo katika kipindi cha maandalizi ya msimu wa 2026-27. Kwa hiyo tutatumia vizuri nafasi hii kujiandaa, na ndio maana tunafanya mazoezi magumu sana mchana na jioni au asubuhi na jioni kulingana na ratiba ilivyo. Lakini pia lengo la pili ni kushindana. Ukishakuwa bingwa mtetezi hutaki kudhalilika mapema, si ndio? Unakuja hapa watu wana matazamio makubwa, expectation kubwa na ushindani unakuwa mkubwa. Tunafahamu kutakuwa na kukamiwa pia humo humo. Lakini kwa sababu ni bingwa mtetezi lazima kaonesha kupata ubingwa kwa kupigiwa kura. Alipata ubingwa kwa kushinda mechi zake na akawa mabingwa. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kuprove. Tumekuja na squad kubwa kidogo, tumekuja na wachezaji wanaweza kufika takribani 40. Na wengine wanaendelea kuja. Lengo ni kwa sababu tunafanya maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season kama nilivyoeleza hapo awali, lakini pia sio kila mchezaji atakayeonekana huko ashasajiliwa. Dirisha bado liko wazi, wapo nyota ambao tunawaangalia bado. Tutawaangalia pia kupitia michuano hii ya CECAFA kabla maamuzi ya kuwasajili hayajafanyika.
Naye mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club na Young Africans za Tanzania Hamis Tambwe ameeleza umuhimu wa michuano ya CECAFA Kagame Cup kwa wachezaji wa sasa. Tambwe ameeleza jinsi michuano hiyo ilivyompa mafanikio baada ya kushinda tuzo ya mfungaji bora mwaka 2013 nchini Sudan na kushinda tuzo ya mchezaji bora iliyomfanya kusajiliwa Simba. Tambwe ambaye kwa sasa ni meneja wa Singida Black Stars amesema alifanya maandalizi makubwa kabla ya msimu kuanza.
Ni vigumu kwa sababu gani? Kwani inaomba nguvu. Inaomba nguvu kwa sababu mnakutana timu tofauti za nchi tofauti. Kwa hiyo ni kama mashindano ya kimataifa yani. Unaona? Sasa kwa hiyo unakutana mabeki tofauti ukiwa striker, unakutana ma striker tofauti ukiwa beki. Kwa hiyo unakuta unatumia akili nyingi sana na nguvu kusema ufikie malengo yako. Unajua michuano hii ni michuano inaanza kukutoa humu mchezaji. Inaweza kukufanya unatoka sehemu hii unapanda sehemu nyingine. Kwa mfano mimi naweza kuambia kama mimi mwenyewe nilitoka kwa sababu hii michuano hii. Nakumbuka CECAFA 2013 tulienda Vitalo. Bahati nzuri nikawa mfungaji bora, mchezaji bora na tukachukua kombe wakati huo. Sasa wakati huo ilikuwa 2013. Simba hapo hapo. Kabla kwanza sijarudi hata nyumbani, simu zinikuta huko Sudan. Sasa hayo mashindano yana umuhimu kwa mchezaji. Kwa hiyo ni yeye sasa kujitambua kusema mimi naenda kutafuta kitu fulani. Wakati huo kwanza kitu naweza kuambia kwanza mimi binafsi wakati nacheza hiyo tunaenda CECAFA, mimi mwenyewe wakati niko Burundi, niko nyumbani, nilikuwa najituma sana, nilikuwa nafanya mazoezi sana. Kwa sababu nilikuwa nasema hapa sasa hivi nikikosa, mimi hata mpira nitaacha. Unaona? Yaani nilikuwa nakimbia milima, mchanga, yaani najituma ili nifike tu na mimi. Bahati nzuri nikang'aa, Mungu akanifungulia.
Naye mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club Emmanuel Okwi amehudhuria mazoezi ya klabu hiyo yaliyofanyika leo hii katika uwanja wa shirikisho la soka Rwanda FERWAFA. Okwi ameeleza jinsi alivyofurahishwa na maandalizi ya klabu hiyo ambayo inajiandaa na michuano ya CECAFA Kagame Cup mwaka 2026 inayofanyika Rwanda. Pia ametoa mtazamo wake wa mashindano hayo ambayo aliwahi kucheza akiwa na Simba kuwa ni magumu na timu zinatakiwa kujipanga ili zifanye vizuri.
Napenda kushukuru Mungu kwa sababu vijana wameweza kusafiri vizuri na kufika hapa salama. Sisi tumefurahi sana kupokea Simba kwa sababu Simba ni timu kubwa sana hapa kwenye ukanda wa East Africa.
So ni timu ambayo ni muda mrefu sijaangalia ikicheza hivi live na I'm looking so forward kuangalia. Ni vitu vijana, kuna wachezaji wazuri wengi sana na ni watu wengi ambayo nimekuja kuangalia na tamani na nitapata nafasi kuangalia kwenye mechi na nimefurahi sana kwa ujio wa Simba hapa Kigali. Natamani nirudi uwanjani. Nilivyoona hivi timu imevaa, kwanza nimehisi kwamba mwenyewe bado nimevaa jezi nyekundu, lakini ndio hivyo. Nimefurahi sana. Kumbukumbu nyingi of course zipo kwa sababu na mimi kuna kipindi nilikuwa kwenye umri kama huo na nikaweza kucheza kufanikiwa sana kwenye timu ya Simba. So ni vitu vingi sana na ni vitu ambavyo natamani sana tena kuviona kutoka kwa vijana na nahisi watavifanya na kuhakikisha timu inarudi pale pale juu inavyotakiwa kuwa. Tournament muda mwingi ni tofauti na ligi. Wakiwa kwenye group stages wanaweza wakacheza kama ligi, lakini ikitoka hapo ikienda sehemu nyingine na attitude na character lazima vibadilike. So mimi na uhakika kwamba hawa vijana wapo tayari. Sisi hatujafanikiwa wakati tupo Simba kuchukua ubingwa wa CECAFA, lakini nadhani hao wana uwezo na wapo tayari kuipambania timu.
Emmanuel Arnold Okwi, lakini kabla yake ulimsikia pia Tambwe. Wote hao waliwahi kuitumikia Simba na Yanga kwa nyakati tofauti tofauti. Wadau, niungane na Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka, kuweza kusikia kutoka kwake mtazamo wake kuhusu hichi ambacho kinaendelea hasa kule Kigali, Rwanda. Bana, kabla tujaanza na mjadala, tumemwona Tambwe hapo, tumemwona Emmanuel Arnold Okwi, na wewe ni mwandishi mwandamizi, umewaandika sana hawa jamaa. Unakumbuka nini kutoka kwao? Ni wachezaji wachache ambao wamefanikiwa kucheza mitaa yote miwili ya Kariakoo pale.
Ya, na sio walicheza tu, lakini walicheza kwa mafanikio makubwa.
Yeah.
Kuna ile kucheza wakati unamalizia, lakini kuna ile kucheza wakati bado ni wa moto. Okwi alicheza, alifanya vizuri sana akiwa na Yanga, alicheza pia akifanya vizuri sana akiwa na Simba ambayo ilimtambulisha hapa nchini. Hivyo hivyo pia kwa Medi.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni wachezaji wazuri, na ukiona wanaenda kwenye mashindano haya wanakuonesha kwamba kuna picha ya tofauti kwenye haya mashindano ya Kagame, tofauti na jinsi ambavyo watu wengi wanayaona sasa hivi.
Najaribu kuangalia namna ambavyo mambo yatakuwa, kwa sababu kila mmoja sasa hivi anapambana kweli kweli kuweza kuona nini ambacho kitatokea, lakini nikukumbushe tu kwamba wakati tunayagusia haya, wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea na mazoezi yao hii leo jioni, na yote ilikuwa ni kuelekea kwenye kuanza kwa mashindano ya CECAFA Kagame Cup ambayo yanatarajiwa kuanza hivi karibuni. Nikukumbushe tu kwamba kila kitu kiko sawa na ngoma itakuwa live kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Nafasi ni ya kwako kufuatilia michuano hii, itakuwa live kwenye kisimbuzi cha Azam TV. Kwa hivyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kisimbuzi chako kimelipiwa, lakini pia mbali na hayo yote hakikisha unaendelea kutufuatilia kwenye kisimbuzi chetu cha Azam TV na kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Jina ni moja, Azam TV TZ, lakini kupitia michezo na burudani ni Azam TV Sports. Unaweza kuungana nasi huko ili kuweza kuwa miongoni mwa mamilioni ya ambao watafurahia kile ambacho tutakuwa tunakuletea moja kwa moja kupitia kisimbuzi chetu cha Azam TV. Lakini mbali na hilo, ni kukumbushe tu kwamba miongoni mwa mambo muhimu ambayo natakiwa kukumbusha hii leo ni pamoja na Dar Boxing Derby, tukio kubwa ambalo litapigwa kesho katika viwanja vya Ubungo pale Dar es Salaam. Juma Choki dhidi ya Tony Rashid, Crown mtoa roho atakuwepo. Kwa hivyo nafasi ni ya kwako kuweza kushuhudia kuona nani anatoboa hapo kesho. Nipo na Philip Nkini na sasa punde tu tunavuta pumzi kidogo, tarejea kwa ajili ya kuyachambua yote hayo. Tuko sana hapa. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Kennedy Moses, niko na Philip Nkini, mchambuzi wa masuala ya soka. Tuko tunazungumza Philip kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kule Rwanda. Tumeona Simba wapo na wameshajiandaa, wamefanya pia mazoezi jioni ya leo kuelekea kwenye mchezo wao wa ufunguzi wa mashindano haya, mchezo wao wa kwanza kwao, vivyo pia kwa Singida Black Stars, na wote wana nyota wapya ama maingizo mapya. Tumemsikia Masanza, tuanze kuwagusia Singida. Amesema kuna trial watafanya ambao wapo kufanya trial, lakini pia kuna usajili mpya ambao watakuwa sehemu ya mashindano haya. Hii inakwenda kwa chanya kwao kiasi gani kwenye Kagame, lakini pia kurejea ama kujiandaa na msimu ujao wa ligi?
Ya, nafikiri kwanza ameongea vizuri na kitu kizuri ni kwa sababu amekuwa mkweli, akasema sio kila mchezaji ambao utamuona kwenye Kagame utaamini ya kwamba amesajiliwa na Singida. Kuna utaratibu tofauti wa kusajili wachezaji kwenye michuano ya Kagame, lakini pia kuna utaratibu tofauti wa kuwasajili wachezaji kwa kushiriki ligi kuu bara pamoja na michuano mingine ya kimataifa. Kwa hiyo kule unaweza ukasajili wachezaji wako 30 ukawatumia kwenye mashindano, lakini mashindano yakishamalizika, kama kuna ambao utaona wanafaa kuendelea na wewe ukaachana nao. Kama utaona ya kwamba unaweza kuwaacha kule kule wakaendelea na maisha yao, unaweza ukawaacha. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho mimi naamini watakitumia wao, lakini na timu nyingine watatumia utaratibu huo. Sio kila mmoja ambao utamuona pale ambao timu inaweza kumsajili.
Najaribu kuangalia kuna Simba pia ambao na wao pia wanataka kuitumia michuano hii kama pre-season ama maandalizi yao kuelekea msimu ujao, na wao pia watakuwa na mechi kadha wa kadha ambazo watacheza. Wao inakwenda kuwanufaisha kiasi gani? Kwa sababu ukitazama watakuwa na mechi tarehe 12 ya kufungua pazia la ligi, na kuelekea mechi hiyo wenzao hawashiriki michuano hii, maana wapinzani wao kuelekea mchezo huo wao wanashiriki. Hii itakuwa ni athari chanya ama hasi kwao kiasi gani kuelekea mchezo wa Ngao ya Jamii?
Kwa Simba kwao nafikiri ni faida kubwa kushiriki mashindano haya, kwa sababu kwanza utapata nafasi ya kucheza na timu tofauti tofauti, lakini wakati pia unacheza utacheza mechi nyingi zaidi kuliko timu nyingine ambao unakuja kucheza nao labda kwenye ngao ya jamii. Lakini kule kuna umakini mkubwa zaidi ambao wachezaji watataka kuonesha, kwa sababu elewa kwamba wakati unataka kwenye mashindano yao unakuwa una wachezaji wengi pia ambao ni wapya. Watataka kila mmoja kumuonesha mwalimu ya kwamba mimi ni bora kuliko yule ambao alikuwepo. Haya ni mashindano. Utakutana na timu inatoka Burundi, utakutana na timu inatoka Rwanda, utakutana na Singida ambao kwenye ligi yetu ni moja kati ya timu kubwa. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri wenyewe watakuwa na faida kubwa zaidi, pamoja na kwamba unaona muda ni mfupi sana kuanzia watakapomaliza mashindano kama watafika fainali mpaka watakapokuja kucheza mechi ya ngao ya jamii, lakini kwao itakuwafanya wachezaji watakuwa fiti zaidi, hawatakuwa na ule uchovu wa kusema kwamba hawana uzoefu au bado timu haijaungana. Nafikiri wakija wenyewe watakuwa tayari wameshakamilika kwa 100%.
Na kama ambavyo umegusia, ukitazama Simba wana hiyo faida. Simba usajili wao waliotangaza mpaka sasa wana nafasi chache ambazo zimesalia, pengine wamesema watatangaza, lakini mabadiliko yao si makubwa kiivo kwenye kikosi chao, pengine ukilinganisha na timu zilizo nyingi kwenye dirisha hili, inakuwa faida kwao pasina shaka kwenye michuano hii.
Ina faida kubwa kwa sababu mara nyingi timu ikibadilika kwa asilimia kubwa nafikiri inampa mwalimu kazi ngumu zaidi ya kufanya kutafuta muunganiko. Lakini kuwa na wachezaji watatu au wanne ambao ndio wameingia wapya kwenye kikosi chako, ina maana wanakupa nafasi nzuri zaidi ya kuwa na timu ile ile ambayo unaweza kufanya maboresho sehemu zile chache sana. Lakini ninachokiona mimi kwenye michuano hii ya Kagame, watatumia wachezaji wengi sana wale ambao wameingia, tofauti na wale ambao walikuwa kwenye timu msimu uliopita, kwa sababu mwalimu hana shida sana ya kumwangalia mchezaji ambao alikuwa naye, ana shida sana ya kumwangalia mchezaji ambao ameingia mpya sasa hivi. Na ukiona mpaka sasa hivi wengi ambao wamewatangaza ni wachezaji wazawa ambao tayari walikuwa kwenye mikiki mikiki ya ligi, ligi imemalizika ni ndani ya mwezi mmoja tu umepita mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado ni wachezaji ambao wako fiti. Hakuna mchezaji anaweza akasema kwamba bwana anahitaji kukimbizwa sana sasa hivi, kwa sababu hakukuwa na muda mrefu zaidi ambao wachezaji wamekaa nyumbani. Kuwa na kipindi kifupi hichi kuanzia ligi imemalizika mpaka hapa, ina maana hata ile pre-season haiwi ile ya kukimbizana sana, sababu mwalimu ataona kwamba wachezaji wengi bado wako fiti, wana energy ya kutosha kuingia uwanjani kutumika kwa dakika 90.
Shukrani sana Nkini, tupata saa mwingine kujadili mengi zaidi. Ni Philip Nkini, mchambuzi wa maswala ya soka, ambaye ametugusia kile ambacho tulikuwa tunakitazama kutoka kule Kigali, Rwanda. Swali ni je, yepi ambayo nitakuja kukujuza punde kutoka hivi sasa ni pamoja na haya. TRA United yasisitiza kutoondosha nyota wake muhimu kuelekea msimu mpya mwaka 2026-27. Ni Mshike Mshike, endelea kuwa nasi.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Mwenyekiti wa klabu ya soka ya Tabora United Kama Shomari amewatoa hofu mashabiki wa klabu hiyo juu ya kuwabakisha wachezaji wao nyota waliofanya vizuri katika msimu mwaka 2025-26. Kama amesema TRA imefanya jitihada za kubakisha wachezaji wao bora ili wapate nguvu ya kuanza vizuri katika msimu mpya wa mashindano na kutolea ufafanuzi taarifa ya tetesi za Ramadhan Chobwedo kuondoka klabuni hapo.
Kazi ya kwanza kubwa ambayo sisi ilikuwa ni target yetu ni kuhakikisha kwamba tuna retain wachezaji wetu wote ambao ni muhimu Walituwezesha kufanya vizuri katika msimu uliopita. Kwa hiyo baada ya kukamilisha session hiyo, basi tukaenda kwenye kutafuta wachezaji ambao tunaamini watakuja kuimprove kwenye maeneo ambayo tuliona kuna mapungufu kutegemea na ripoti ambayo tulipokea kwa head coach wetu Etienne Ndayiragije. Kwa hiyo watu wategemee kwamba wataona maingizo ambayo yatakuja kuleta chachu na yatakuja kuleta ushindani mkubwa, na hatimaye Watanzania watapata burudani ambayo siku zote wanaitegemea kutoka kwa timu ya walipa kodi. Anahusishwa na klabu nyingi sana. Chobwedo hajaanza kuhusishwa na Simba. Kwanza alihusishwa na Yanga, akahusishwa na Simba, lakini hizo zote sisi tulitegemea kutokana na ubora wake. Lakini kikubwa Watanzania waendelee kufahamu Ramadhani Salum Chobwedo yeye ana mkataba na Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa maana TRA United mpaka pale ambapo tutatoa taarifa nyingine, lakini otherwise bado tunaendelea kutambua kama ni mchezaji wetu, na nafikiri hata yeye alivyohojiwa amezungumza kwamba bado ni mchezaji wa TRA, na Watanzania wategemee kuendelea kuziona show za Chobwedo mwakani kama kawaida.
Na wakati klabu ya Pamba Jiji ikitaraji kuanza kambi rasmi jijini Arusha tayari kwa maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu NBC, kocha mkuu wa timu hiyo Francis Baraza ameeleza kutoridhishwa na baadhi ya wachezaji kushindwa kuripoti kambini kwa wakati na kusema kuwa hatua hiyo inarudisha nyuma kasi ya maandalizi ya kikosi. Baraza pamoja na meneja wa timu hiyo Ezekiel Ntibikea, licha ya kubainisha ratiba ya safari kuwa jioni hii, wamesema wachezaji hao walitakiwa kuwepo kambini tangu Julai 20 kwa ajili ya maandalizi ya awali ya kambi kuu ya msimu, na kukosekana kwao kunaongeza ugumu wa maandalizi.
Naona vijana wameanza kuripoti tangu tarehe 20 ambao ndo tuliplan tuanze mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaoanza hivi karibuni. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, vijana ambao hawakuwa na dharura nyingi wameripoti. Tukishaona idadi imekamilika ndo tuanze rasmi kutoka kwa ajili ya maandalizi ya maeneo mengine. Na kimsingi tumefanya siku 3 kama sio 4. Possible leo usiku ikiwezekana tutasafiri kuelekea Arusha ambapo tutaendelea kumalizia sasa maandalizi yetu ya pre-season huko Arusha.
Kwanza saizi nasema kuwa namba ni kubwa, namba kulinganisha na msimu jana. Alafu jambo lingine nasema kuwa sijui huwa ni tatizo gani la wachezaji, manake kuna excuses mingi wachezaji, manake nimejaribu kuwaambia wachezaji wote, mchezaji mzuri ni yule anakuja day one anaanza kuingia vizuri na wenzake. Mchezaji mzuri ni yule anakuja siku ya kwanza ile anaanza kutafuta ile fitness saa hizo, lakini ukijaribu kuangalia msimu jana imekuwa wachezaji takriban karibu wachezaji 6. This time round naangalia ni wachezaji wale tegemeo, naweza sema kama watatu wanne hawajafika mpaka saizi, so nashindwa kuelewa na inanipa changamoto sana, maana ukijaribu kuangalia mchezaji maybe unamtegemea alafu anakosa kuja kwa mazoezi kwa muda sahihi, unapata nipatia kazi kubwa sana. Manake hawa wageni wamekuja, ndio najaribu kusukuma level ya fitness ikiingia na ile coordination ikiingia, mimi sina uoga wowote maybe kuweka kichwa na kuangalia maybe yule ambao hayuko shauri yake, manake mimi kihaki huwa nashangazwa sana na vijana wengine, manake unashangaa wewe matatizo yale unayo ndio mimi pia ninayo.
Haipendezi kuona wachezaji wengine wanaanza afu bado kuna rundo la wachezaji kama 7, 8, 9 hawako na wale ambao tumeanza. Itakiwa nzuri zaidi napendeza pale timu nzima tunapokuwa tunaanza kwa pamoja. Inatupunguzia injuries mbele ya au katikati ya ligi, kwa sababu ukiangalia usipopata hii zero check ya mwanzo hii day 1 mpaka day 5 au day 7, usipoipata vizuri, ina maana katikati ya ligi, katikati ya msimu itakuletea shida.
Na timu ya Dodoma Jiji imeahidi kufanya vizuri zaidi katika msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuongeza mkataba wa udhamini wa mwaka mmoja na kampuni ya Jambo Group, hatua inayotarajiwa kuimarisha maandalizi na kuongeza motisha kwa kikosi hicho. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa Dodoma Jiji Moses Mpunga amesema ushirikiano wao na Jambo Group umeleta mafanikio ya kibiashara na soka katika msimu uliopita, hali iliyochochea kuongezwa kwa mkataba huo. Kwa upande wake, meneja wa chapa ya Jambo Group Nixon George amesema kuendelea kuidhamini Dodoma Jiji ni sehemu ya dhamira ya kampuni hiyo kuendelea kuwa na uwezo wa kukuza na kudhamini soka ili kuimarisha ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote mbili.
Ule ushirika wetu kwa mara nyingine tena umepata nafasi ya kuweza kuongezwa. Maana yake kwamba ni rasmi sasa Jambo Group inarudi ama ina extend ushirika wake na timu ya jiji la Dodoma maarufu kama Dodoma Jiji, na ndio maana tukawa tunasema kwamba zabibu zimerefushwa.
Zimerefushwa.
Kilichofanyika ni kwamba tumerefusha mkataba wetu na tuko tayari kwa ajili ya kufanya kazi na Dodoma Jiji kwenye msimu huu mpya unaokaribia kuanza hivi karibuni. Matokeo ya ushirika wetu kwa mwaka uliokwisha umetupatia matokeo makubwa sana sisi kama Jambo Group, kiasi kwamba imetuongezea nguvu ya kusema kwamba hivi tuna kila sababu ya mwaka huu ama huu msimu huu mwingine tena kuendelea kushirikiana, kusapotiana, kuhakikisha chapa hizi zote mbili zinasonga mbele na zinazidi kukua na zinarefuka zaidi.
Tulianza na tumeonyesha matokeo na ushirika wetu umeonyesha kuwa imara zaidi. Jambo imekuwa ni msaada mkubwa sana, lakini pia wamekuwa ni washirika wenza ambao wameweza kutuwezesha katika sekta hii, hasa eneo la michezo. Lakini si kwa michezo tu, na katika maeneo mengine wamekuwa wakituwezesha katika shughuli mbalimbali za halmashauri, maeneo ya usafi.
Naam, niongoze sasa na Philip Nkini kuweza kusikia kutoka kwake. Naona timu za ligi kuu zinaendelea kujipanga kuelekea msimu mwaka 2026 27. Bana, kila mmoja anafahamu ratiba yake itakavyokuwa kuelekea kuanza kwa msimu Agosti 14 baada ya kipute kutimua vumbi ama kuanza kwa mara ya kwanza kati ya dabi ya Kariakoo Agosti 12. Tuangalie michezo mitano ya kila mmoja kwenye wale top 3 ambao sasa hivi kila mmoja anajifua kwa nafasi yake, na pengine utatupa mtazamo wako wa kile ambacho unakiona. Huyu ni bingwa mtetezi na hizi ni mechi zake tano za awali. Kuna mechi dhidi ya Namungo tarehe 15, kuna mechi dhidi ya Coastal Union away hii Agosti 20, kuna mechi pia Agosti 24 dhidi ya JKT Tanzania ambao atakuwa nyumbani, lakini Agosti 28 dhidi ya Pamba Jiji Yanga atakuwa nyumbani kabla ya kucheza mechi away tena Septemba 11 dhidi ya Fountain Gate. Vipi hapo?
Ya, kwanza ukitazama ratiba inakutisha kwa sababu hizo ni siku 15 unacheza mechi 5. Kwa hiyo siku 15 ukicheza mechi 5, ukumbuke hapo nyuma Yanga anakuwa ametoka siku 3 nyuma.
Ni gepu siku tatu tatu.
Ya, Yanga anakuwa ametoka siku 3 nyuma kucheza pia mechi ya dabi. Kwa hiyo energy kubwa sana atakuwa ameitumia kwenye dabi. Hizi ni mechi ngumu. Unatoka kucheza dabi alafu unasafiri unaenda kucheza na Namungo, Namungo yuko nyumbani kwake. Mechi ya kwanza ya ligi hujui Namungo jinsi ambavyo wamejipanga. Kwa hiyo nafikiri kwenye kila timu Yanga anakutana na ugumu, lakini Namungo nao pia anakutana na ugumu. Faida ya Namungo ni kwamba atakuwa angalau alishawaona Yanga jinsi ambavyo wanacheza kwenye mechi ya kwanza ya dabi ambao watacheza na Simba. Kwa hiyo atakuwa na faida kubwa kwa sababu amemuona kwenye mechi kubwa. Kwa hiyo kwa hapo unaweza ukaona hivyo, lakini ukiwatazama pia Yanga wanaenda kucheza na Coastal Union. Yanga anarudi nyumbani, akitoka Lindi anarudi Dar es Salaam.
Yeah.
Anakuja kucheza na Coastal Union. Dakika hiyo hiyo itabidi ujiandae tena kufikiria kuhusiana na JKT. Wakati unaanza kufikiria kuhusiana na JKT, unaanza kuangalia JKT mechi zake hizi tatu ambazo amecheza na yeye, amechezaje, amejipanga. Kwa hiyo nafikiri ratiba ilivyokaa ni ngumu. Hakuna timu hata moja ambayo unaweza kusema kwamba ina urahisi kwenye hizi mechi tano za kwanza.
Sio. Hem, tuangalie Simba yeye atakuwa vipi kwenye mechi tano za kwanza za Simba dhidi ya Kagera Sugar Agosti 16, dhidi ya Pamba Agosti 19 na dhidi ya Singida Black Stars Agosti 22 kabla ya kurejea nyumbani ambayo itakuwa ni Dar es Salaam Agosti 27 dhidi ya Coastal Union. Coastal Union kwenye zile siku 15 za kwanza anacheza mechi dhidi ya vigogo wawili wa Kariakoo, lakini Simba pia Agosti 31 ataenda kukipiga dhidi ya Geita na hii ngoma itakuwa ni home ama nyumbani.
Hapo nafikiri unamzungumzia Coastal na Geita. Nimemwona Geita pia kwenye mechi zile tano za kwanza na mechi na Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo hao wote wanakutana na mziki. Lakini ukiangalia vizuri hiyo ratiba ya Simba ilivyokaa, hizo mechi zote tatu za kwanza unatoka unaenda away. Yaani utaenda Bukoba, utatoka Bukoba utaenda Mwanza, utatoka Mwanza utaenda Singida, alafu ndo utakuja kurudi nyumbani. Kwa hiyo hapo itaanza kukupa picha ya kwamba timu yako imejipanga kiasi gani. Mwisho unakuja kucheza na Geita. Geita kwenye mechi za Simba na Yanga huwa sio timu ya kawaida, huwa ni timu ambayo inataka kuonesha utofauti kwenye ile historia ya nyuma ambao wanayo. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa hapo ni nani atakuwa amejipanga vizuri.
Simba hii itampa picha halisi ya kwamba ana timu ya namna gani, kwa sababu unakuwa unaenda mechi tatu zote umeenda away za kwanza, unakuja kurudi nyumbani ukiwa unajua kwamba umeshapunguza ule mzigo mkubwa, umebakiza angalau mechi 10 au mechi 9 za kuja kucheza nyumbani msimu mzima wa ligi.
Sio.
Yeah.
Hem, tuwatazame Azam FC, wao watakipiga dhidi ya Polisi Tanzania, itakuwa away, watarejea nyumbani Agosti 20 dhidi ya TRA, lakini pia watakipiga Agosti 23 dhidi ya Pamba Jiji kabla ya kwenda ugenini dhidi ya Geita Gold Agosti 28, na baadaye watakipiga dhidi ya Kagera pia Agosti 31. Gap ni lile lile, siku 3, siku 15, mechi 5.
Mzigo mwingine pia kwa Geita.
Yeah.
Kwa hiyo Geita anaingia tena hapo, anacheza na timu zote tatu zile za juu kwenye msimamo.
Yeah.
Lakini unamuona pia Azam yeye angalau atakuwa ana faida kwa sababu hana ile mechi ya ngao ya jamii. Lakini Azam ukiona usajili wao unaona kwamba wamebadilisha wachezaji wengi sana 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 wale wa kimataifa. Kwa hiyo kuna shughuli ambayo mwalimu itabidi aifanye vizuri zaidi kuhakikisha kwamba hizi pointi kwanza anazikusanya ili kuanza kurudi kwenye ile nafasi yake, kwa sababu race ya ligi sasa hivi nafikiri ni tofauti na ile ya msimu uliopita. Ndio maana unaona wachezaji wengi, timu nyingi sana zinasajili wachezaji wengi kwa sababu kila baada ya siku mbili unacheza mechi moja, baada ya siku mbili tena unacheza mechi moja, na kuna timu ambazo zinatakiwa zisafiri. Kwa hiyo Azam ukiona ratiba yake ina mseto, anacheza nyumbani anaenda ugenini, anacheza nyumbani anaenda ugenini, lakini ni mechi ngumu ambazo atatakiwa lazima atumie nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anakaa vizuri.
Sio. Haya bana, shukrani sana Nkini, tupata saa mwingine kujadili mengi zaidi. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Kennedy Moses, twende break, tutarejea, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi, tugeukie kikapu sasa. Mashindano ya taifa ya mpira wa kikapu yameingia siku ya tatu hii leo ambapo timu zote 32 za wanaume na wanawake zimeisha cheza mchezo mmoja mmoja. Timu za mikoa ya Mara, Songwe, Unguja na Pwani zimeanza kwa kishindo, na hii ni kwenye mashindano hayo ya Taifa Cup ambayo sasa wanapambana kwa kuweza kuona ni nani ambaye atakuwa kinara, kwani mshindi atakuwa anaondoka na moja kati ya zawadi nono kwelikweli. Mwenzetu George Mbara kutoka Dodoma anaarifu zaidi.
CRDB Taifa Cup inazidi kuchanja mbuga katika viwanja vya Chinangali ambapo mzunguko wa kwanza ukimalizika kwa timu zote kucheza mchezo mmoja. Baadhi ya michezo ya leo imeshuhudia kwa upande wa wanaume, Lindi ikichakazwa na Manyara kwa pointi 71 kwa 29, Unguja ikichapa Mtwara kwa pointi 125 kwa 46, wakati Songwe wakiibuka wababe mbele ya Rukwa kwa pointi 85 kwa 40. Kwa upande wa wanawake, Mara bingwa mtetezi amechakaza Kilimanjaro kwa pointi 63 kwa 55, huku Pwani ikishushia kipigo Katavi kwa pointi 110 kwa 28.
Ushindani unazidi kuongezeka. Unguja amecheza michezo miwili kashinda yote na anashinda kwa lenji kubwa. Anashinda 100 100 100 100 plus. Kwa hiyo ni timu zimejipanga. Tumeona mchezo wa asubuhi wa wadada ambao ulikuwa live kupitia Azam TV kati ya Mara wakishindana na wenzao wa Kilimanjaro na Mara akiweza kuchukua ushindi. Tunajua Mara amekuwa bingwa wa Taifa Cup kwa mara kadhaa. Sasa tunategemea ushindani huu uweze kuendelea. Leo Dar es Salaam amecheza na yeye kashinda.
Alois anasema mpaka sasa ni vigumu kutabiri ni timu gani inaweza kutoa ubingwa mpaka pale mashindano hayo yatakapoingia katika hatua ya robo fainali.
Kadiri tunavyokwenda, tukifika hatua ya sasa ya robo fainali na nusu fainali ndio tutaanza kuona maji na mafuta yakijitenga. Mpaka sasa tunazo timu 32 kwa maana ya timu zote za kike na za kiume. Mashindano ya mwaka huu yamekuwa makubwa sana. Timu zimeongezeka.
Ikumbukwe bingwa mtetezi wanaume ni mkoa wa Dar es Salaam na kwa upande wa wanawake bingwa mtetezi ni mkoa wa Mara. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Na kuelekea katika mbio za Euro Cable Kisarawe Rally zitakazofanyika tarehe 1 na tarehe 2 Agosti mwaka 2026, wadau wametakiwa kujitokeza kwa wingi kudhamini mbio hizo ili kuongeza ushindani kwa madereva na timu shiriki. Hayo yamezungumzwa na Maisam Fazar, mwakilishi kutoka Euro Cable, wakati akiingia mkataba wa udhamini wa mbio za Kisarawe Rally.
Kutoka last year tulisponsor rally ya Iringa na safari nayo tumeahidi kusponsor rally ya nyumbani Kisarawe. So nampongeza sana wadhamini wa Eurocable na tumeahidi kila mwaka usponsor ya Kisarawe Eurocable itachukua sponsorship. Na naomba wadhamini wa Tanzania mashindano wanaichukulia Kitu it's not active, lakini naomba wadhamini wajitokeze. Naona Azam TV wamejitokeza kudhamini kila rali, asanteni sana. Na mdau mkubwa wa Azam TV alikuwa Omar Bakhresa, nimekuwa naye mimi kutoka zamani. Na tunamshukuru familia Bakhresa pia, na vile vile nawashukuru wadhamini wote wapo wamesponsor hii pamoja mashindano Euro Cup Kisarawe na wengine pia.
Mwaka jana tulifanya Kisarawe kule na tulipokelewa na Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Magoti, na tulimahidi kwamba tutarudisha mashindano. Hivyo zamani tulikuwa nafanya sana mashindano ya Kisarawe, lakini kwa barabara, kwa hali ya usalama barabara ilikuwa kidogo paliharibika in terms of mabodaboda na makazi za watu iliongezeka, lakini kwa juu chini tukafanyikisha kufanya mashindano kule na tukapata ushirikiano mzuri kutoka polisi ya Kisarawe pamoja na wanajeshi wa Kisarawe kule walitupatia sapoti na tukafanyisha mashindano. Lakini safari tuliomba kwamba tupate eneo isiokuwa na wakazi wengi sana, so alitupatia kwenye hifadhi ya TFS.
Zitakuwa ni mbili. Itakuwa ni stages ambayo inatoka kwa Selemani Jafo, tunaita barabara Selemani Jafo, inakuja kutokea Kisura. Hali kadhalika stage ya pili itakuwa ni ya Kazimzumbwi ambayo mwaka jana tulitumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo mwaka huu tutakuwa na stage mbili za kilomita 19.
Nayo maandalizi ya Tabora Marathon yanaelekea ukingoni huku idadi ya washiriki ikiendelea kuongezeka kupitia usajili unaofanywa na timu ya maandalizi ambayo imepanga kupata washiriki kati ya 2000 hadi 3 kwenye mbio zilizobeba ujumbe wa mtoto salama, jamii imara, ikihamasisha malezi bora kwa watoto. Juma Kapipi anaarifu zaidi.
Naam, ndio kwanza mambo yameanza kupamba moto.
Jamii imara inatokana na malezi. Kwa hiyo tunatamani mbio zetu zitukumbushe kwamba kunatakiwa tufanye malezi bora kwa watoto, kuwalinda watoto ili kutengeneza taifa imara. Kwa hiyo mbio zetu katika kupinga ukatili wa watoto, lakini pia tunatakiwa tuwalinde, ili tunapowalinda watoto na tunapowatengenezea kuwa imara, tunatengeneza kizazi bora na taifa imara kwa baadaye.
Washiriki kutoka mikoa zaidi ya 7 wanakadiriwa kati ya 2000 hadi 3000 wataipamba Tabora Green Marathon siku hiyo ya Jumamosi tarehe 25 Julai mwaka huu itakayoanzia viwanja vya chuo cha reli Tabora mjini.
Ningependa kuwapa tofauti ya marathon za mara ya mwisho na hii. Mara ya mwisho tuliwashirikisha watu wa Tabora, lakini mara hii tumewashirikisha watu wote kutokea mikoa ya kanda ya Ziwa, Shinyanga, Kahama, Kigoma, Geita. Kwa hiyo tunategemea watu wengi watafika kutokea mikoa mingine, hamasa itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunawahimiza sana wananchi wa Tabora waweze kuonekana kwa hiyo siku sana na sana.
Pia baada ya kukimbia ya kushiriki, tunategemea kupata hii medali ambayo kila mshiriki atavalishwa medali na mgeni rasmi. Kwa hiyo tunaomba watu wa Tabora, wakazi wa Tabora, pembezoni, wilaya na mikoa mingine, karibuni sana tushirikiane.
Kuhusu hali ya usalama katika tukio hilo la kihistoria litakalobeba watu wengi zaidi, Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Twaha Juma Lulengelule amedai ulinzi umeimarishwa kila kona ya mji wa Tabora.
Kwanza tunahakikishia mkoa uko salama na tuhakikisha tutaweka ulinzi wa kutosha ili marathon hii ifanyike vizuri zaidi. Na mimi na vile vile nitasisitiza maafisa wenzangu tushiriki katika marathon hii kwa ajili ya afya. Kama unajua mchezo ni afya, lakini mchezo vile vile unaleta udugu na upendo kwa pamoja. Kwa mimi na vile vile nyinyi ambao ni wadau wakuu wa Tabora Green Marathon, napenda zoezi hili liwe endelevu kwa muda mwingine, mje Tabora ni salama, na hakikisheni na zoezi hili litafanyika vizuri bila kuwa na shaka yoyote. Karibuni tena.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mpaka hapo hatuna la ziada, tukamilishe kwa muktasari wa yale ambayo nilikujuza wakati tunaianza safari hii. Usiku wa deni haukawi kukucha, Tony Rashid na Juma Choki kumaliza ubishi kesho Da Boxing Derby. Simba Sports Club na Singida Black Stars anza maandalizi jijini Kigali kuelekea CECAFA Kagame Cup. Na Jurgen Klopp kubeba majukumu ya kuinua timu ya taifa ya Ujerumani. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, mimi ni Kennedy Moses, tukutane wiki ijayo.